Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yesu ainuliwe juu sana.
Amen.
Wangapi tunampenda Yesu? Haleluya.
Amen.
Bado hatumpendi Yesu. Wanaompenda Yesu wanasimama wanarukaruka kama ndama. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunampenda Yesu? Hao ndio wanaompenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiukweli ninamshukuru Mungu aliye hai ambaye ni mwema na ni mwaminifu, ila nataka niseme na wewe kuna jumbe kama mbili tatu kwa haya maombi ambayo nimeyakuta mahali hapa, kwa sababu niliitwa na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Esther akapiga simu akasema tutakuwa na maombi ya siku 21. Nikasema mimi kama mama mwenye matawi manne niliamua kuyaacha, nikaja hapa kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Lakini usiku wa kuamkia jana nililetewa kitu cha ajabu sana. Nikaonyeshwa ya kwamba mahindi yameiva na tayari yanachomwa. Haleluya. Yamechomwa, mahindi yameshaiva, lakini kukawa na watu wamesimama pembeni ambao walikuwa wametarajiwa kuja kula yale mahindi. Baadaye nikaona wameendelea tu kusimama. Nikawafuata nikamwambia, jamani, si mahindi yako tayari? Wakaniambia bado, kwanza tunaendelea kucheza kamari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikiangalia nikasema kitu wanachokiangalia hapa sioni maana yake, maana yake chakula kimeiva, wanatakiwa kula chakula ili wainuke watembee, lakini bado wanacheza kamari. Maana ya kucheza kamari maana yake ni kupoteza muda. Hakuna mtu anayecheza kamari akafanikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kama uko mahali hapa bado unapoteza muda, nikwambie unapitwa na mwaka wa Bwana, kwa sababu mwaka uliokubalika ni huu sasa, wala usingoje kesho. Haleluya. Lakini kitu cha pili nikaonyeshwa ya kwamba kuna mtu ambaye ni kiongozi, haleluya, ni mkubwa, haleluya, ana kampuni. Siku hiyo alikuwa ameitisha watu wake kwenda kwenye sherehe moja kwenye ukumbi, lakini ikawa nasema inakuwaje, napeleka zawadi gani kwa yule mtu? Amen.
Amen.
Nilichokifanya nikageuka nyuma, nikaona bustani ya maua, nikaenda nikachuma ua moja jeupe, haleluya, alafu nikachuma ua la pili ilikuwa ni rangi ya kahawa, alafu juu kulikuwa na zambarau, haleluya.
Amen.
Maana niliona nitakayemtuma kupeleka ili ua hatokubaliana, maana atabaki nalo, amen. Lakini kwa chini ya lile ua kulikuwa na rangi nyeupe, kwa juu kulikuwa na rangi, kwa chini kulikuwa na kijani, kwa juu kulikuwa na rangi nyeupe, lakini lile ua lilikuwa linalengwa kwa yule mtu maalum, haleluya, ambaye anaongoza ile sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani utaelewa ninachokimaanisha, haleluya. Lakini yule ambaye alikuwa anapeleka, nikampa lile ua la rangi ya kahawa na zambarau juu, lile ua ambalo la rangi nyeupe likapelekwa kwa mhusika. Bwana Yesu asifiwe. Walio wa rohoni nadhani wanaelewa, haleluya, ni nini Bwana anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiku wa kuamkia leo nikaonyeshwa tena ya kwamba tulikuwa kwenye meli ambayo imechoka sana, amen, meli ambayo kana kwamba hata ukiambiwa wewe kupanda huwezi kupanda, ila tulikuwemo watu wengi. Tukaambiwa shukeni, tukaanza kushuka, wengine wakabaki kwenye ile mali, kwenye ile meli mbaya. Sasa nikasema inakuwaje hao watu wameng'ang'ania humo ambapo pamechoka, hata maji meli inapokuwa inatembea yale maji yanakuja mpaka ndani, maana Haleluya.
Amen.
Bado anaendelea kutengeneza. Haleluya. Na chombo nilichokipanda lazima nifike kwenye ufalme wa Baba, lazima nifike kwa Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao, kama isingekuwepo nisingeliwaambia. Ninaenda kwa Baba yangu kuandalia makao, nitarudi tena. Haleluya. Yesu anaporudi akukute kwenye hiki chombo cheupe, akukute kwenye hiki chombo. Usiondoke mahali hapa. Yuko mahali hapa, watumishi wa Mungu. Mungu yuko mahali hapa, niwaambie, Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko mahali hapa. Nimetembea makanisa mengi, nimeenda sehemu mbalimbali, nimeenda mpaka nchi za nje, lakini sijauona uwepo wa Mungu kama uwepo wa Mungu mahali hapa. Hapa Mungu yuko mahali hapa. Nikwambie kitu kimoja, wewe endelea kukaa. Yesu akawaambia ya kwamba watatokea watu wengi, watasema Kristo yuko huko, watasema yuko kule, lakini akasema nyinyi msiondoke, kaeni hapa mlipo, msiondoke. Watumishi wa Mungu, umempata Mungu aliye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisiwe mhubiri.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana sisi ambao tuna lugha za kiinjilisti, ukisimama hapa unatamani kila mmoja aelewe ni nini ulichokipata. Namshukuru Mungu kwa jina naitwa Pastor Abigaili, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mama wa watoto wawili na mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu amenipa neema ya kulilea kanisa. Amen.
Amen.
Mungu amenipa neema ya kulilea kanisa na mimi ni mama ambaye mchungaji wa makanisa manne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pembeni yangu nina askofu. Amen. Haleluya, mtumishi.
Amen.
Utashangaa kwa nini huyu mlinzi na kwa nini askofu? Hizo ndizo lugha za Bwana. Haleluya. Kuna mwanaji na kuna mwingine anasimama. Haleluya. Maanake kuna muonaji na mwingine anatoa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo kazi za Mungu. Ninamshukuru Mungu amenipa baba. Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe baba.
Amen.
Baba nakupenda.
Amen.
Sijauona unyenyekevu kwa watumishi kama huu. Nyakati zote nimekuwa nikitembea. Ukitembea sehemu zote unakuta maaskofu wanajiinua. Sisi wachungaji wote tunaonekana kama tusisimizi. Haleluya. Tunaonekana kama tu mtu tusisofaa. Lakini toka nimekanyaga mahali hapa, ninapoongea na Baba, ninaisikia neema ya Mungu, ninausikia upendo wa ajabu, ninasikia uwezo wa ajabu. Tumbebeni sana baba huyo. Haleluya. Muombee. Bwana Yesu asifiwe. Muombee baba huyo, muombee watumishi wa Mungu wa mahali hapa. Mungu aonekane kwenye maisha yao, Mungu awainue. Anapoinuliwa mtumishi wa Mungu, hata wewe unainuliwa. Anapopandishwa mtumishi wa Mungu, hata wewe unapandishwa. Unapokaa mbele za Bwana ukasema, Baba niinue mimi, Mungu hawezi kukuinua. Ataona wewe ni mchoyo, ataona wewe utajiinua, ataona wewe utajikweza. Lakini utakapoinua huduma ya mtumishi wa Mungu, oh, kabla mtumishi wa Mungu hajainuliwa, Yesu anakupata mahali pale, anasema asante mwanangu, kwa sababu umelibeba kusudi langu, kwa sababu umebeba watumishi wangu, kwa sababu hujabeba ya kwako, ya kwako weka pembeni, wabebe watumishi wa Mungu. Yako mapito makali kwa watumishi wa Mungu. Hauwezi kusimama mahali hapa wakakwambia mimi napitia hapa, wakakwambia mimi hata suruali zimeisha, wakakwambia magauni yameisha. Hapana, watumishi wa Mungu tumepewa siri. Maisha ya kwetu ni siri. Anayejua ni Bwana, anayejua ni Mungu. Kwa hiyo unapopiga magoti, Mungu atakwambia peleka suti kwa Baba, peleka kitenge kwa Baba, peleka chakula, peleka sukari. Hao wanaofanya hivyo ni wale wanaoomba. Usitake tu kuvuna, usiombe kuvuna tu. Piga magoti kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, weka mambo yako pembeni, Mungu anayejua. Ila Mungu ukimwambia Mungu, mtumishi wako huyu hapa, ninampandisha kwako, ninamwinua wewe Mungu uliyemuita. Hujamuita kwa sala, Mungu ni kwa faida. Endelea kumnemesha, paka mafuta ya kibali, achilia nguvu zako, achilia uwezo wako, maisha yake yawe ya baraka. Utamwona Mungu kwenye maisha yako, atakuinua kupita kawaida. Pale watu wanaposema ni dawa, ni firimasoni, wanasema hii ni kazi ya Bwana. Ilikuwa nainua kwa sababu watumishi wa Mungu ni kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Akapeleka kwa Bwana, akampa mtu atakayempelekea yule mfalme. Wachungaji, tunaposimama hapa, tunasimama kwa ajili ya kupokea kile cha kupeleka kwa Baba. Haleluya! Sasa ni wewe kuchagua ni kitu gani unataka kumpelekea Mungu. Ni mgeni kabisa, ndio mara ya kwanza kufika hapa, lakini Mungu anaonyesha moyo wake kile unachotaka kwako leo.
Haleluya. Mungu anaonyesha kile ambacho moyo wake unachotaka kwako. Kwa hiyo utachagua mwenyewe, utapeleka kile alichopeleka Kaini au utapeleka kile alichopeleka Habili. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae kufanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka ya leo hatutaitoa kama tulivyozoea. Leo tutaanza zaka. Haleluya. Na sadaka nyingine. Sadaka ya shukrani itakuwa baada ya neno. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Lakini pamoja na kwamba unatoa sadaka, moyo wako nataka leo uugue kuona, je, umefanya nini kwa ajili ya kuvuna roho za watu kwa ajili ya Mungu? Umefanya nini kwa ajili ya kuvuna roho za watu kwa Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zetu za mavuno tutaziweka kwenye ile bahasha ya shukrani. Sio shukrani ya Jumapili, ile sadaka bahasha ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshukuru Mungu leo aliyekuwezesha miezi 9. Kama ulishika mimba siku ulipoanza mwaka, manake sasa uko tayari kuzaa. Unazaa nini? Unataka kuzaa kilichokamilika ama kiwete? Unataka kuzaa chenye faida ama unazaa chenye hasara? Usitoe kwa mazoea. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili huanzia kwa Baba wa mianga, ambaye yeye kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi niombe wale wenye shukrani maalum, shukrani ya kuzaliwa, shukrani ya kupandishwa cheo, shukrani ya kujenga na kumaliza nyumba yako, shukrani ya kupata mtoto, shukrani ya kupata mume ama mke. Basi kama upo, tafadhali pita huko mbele. Shukrani ya kuzaliwa.
Naomba niimbe kidogo beti moja wimbo Mungu amenihurumia.
Ehe, twende.
Mungu
Amenihurumia, tendo hili kubwa sana, na sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu.
Ajili ya uzima wa dada yangu.
Ndio.
Tarehe 23 mwezi uliopita nilipata taarifa, na mwezi sasa nilipata taarifa kwamba dada yangu yuko anapelekwa ICU Dar es Salaam Muhimbili.
Ndio.
Nilimwambia baba, nikaenda nikamwona dada yangu yuko kwenye hali mbaya sana. Siku ya kwanza, siku ya pili nikapata nafasi ya kuongea na daktari. Daktari akaniambia, naomba nikwambie na upokee majibu. Asilimia za kupona mgonjwa wako ni asilimia 25 tu, ila asilimia za kupotea ni asilimia 75, kwa hiyo mjiandae. Aliponiambia hivyo moyoni nilikataa, lakini nikasema kanisani kwetu tulifundishwa kujenga madhabahu. Namshukuru Mungu, pale kuna kanisa ndani ya Muhimbili.
Nilichukua sadaka yangu nilichokuwa nacho, nikaenda kupiga magoti pale kanisani, nikamwambia Mungu, najenga madhabahu ya uzima wa dadangu, dadangu hatakufa. Walisema amepata attack ya malaria imepiga figo. Niliomba, ilikuwa siku ya tatu, siku ya saba dadangu aliamka. Leo nimekuja hapa, namshukuru sana Mungu. Pamoja anafanyiwa dialysis, juzi wameenda hospitali jana, wamesema vidudu vilikuwa vya sumu zaidi ya 1200, lakini sasa vimebaki 500, anaendelea na dialysis.
Yes.
Tunamtukuza sana Mungu kwa ajili ya kuinuka kwa Debora.
Yeah.
Haikuwa rahisi. Mungu ametuhurumia kwenye familia yangu.
Yes.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu Alinda, amemaliza shule salama.
Ehe.
Nalibariki jina la Mungu.
Ehe.
Ameshafanya na interview kadhaa, anafanya vizuri na amekuwa mtoto bora shuleni kwao. Hiyo pia namtukuza Mungu kwa sababu yeye alijenga madhabahu mahali hapa kwa ajili ya mitihani yake darasa 7.
Amen. Amen. Yes.
Asante.
Kula, nikaugua ghafla.
Mm-hmm.
Nimekaa, nikampigia baba kesho yake na sana, akapokea simu. Baadaye nikaja kumpigia mchungaji Esther, akapokea, tukaomba. Lakini sikuweza kula siku mbili. Kwa kweli ilichukua, siwezi kujua, lakini inawezekana mpango wa Mungu. Nimemaliza katika siku hizo mbili bila kula. Siku ya tatu nikajitahidi nikala, lakini chakula hakikuweza tena kukaa. Kwa hiyo nikaendelea kumshukuru Mungu kupitia tu hilo, kwa sababu unaweza kwamba mi mwenyewe kwamba sikukaa katika laini ya Mungu. Unajua, unaweza ukawa unalaumu kwa nini huli, kumbe Mungu ana kitu ndani ya moyo wako anataka kutengeneza.
Mm.
Umekaa mwaka mzima unakula tu, unakula, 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 kumbe hata kuna siku ambazo unatakiwa ufunge kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo imepita katika hali hiyo, mimi siwezi kusema kwamba nilikuwa naumwa. Inawezekana Mungu alikuwa anataka nitengeneze. Namshukuru sana Mungu. Nikamaliza katika hali hiyo, nikaanza kujisikia hamu ya kula siku ya tatu, ya nne, nikaanza kula mara moja moja, najitahidi vyakula virudi. Kwa kweli nimemwona Mungu.
Nikaota ndoto. Wakati nilipoota ile ndoto, ilikuwa ndoto mbaya sana ya kushangaza. Sasa katika mazingira niliyoota ile ndoto, niliona kitu ambacho hakiwezekani. Kule nyumbani kwetu kuna mama mmoja anafanya biashara ya maziwa, anachukua mitaani anaenda kuuza mjini. Sasa kuna njia ambayo wakati tunapita tunaenda sentani au kanisani. Sasa ile njia ni finyu. Sasa wakati naota ile ndoto, naona yule mama kwamba kapata ajali ya gari, kiasi kwamba ile njia hata gari haiwezi kupita wala pikipiki haiwezi kupita. Lakini pale pale kwenye ile njia na kwenye kona pale amepata ajali na gari limetembea juu yake. Sasa cha ajabu, ile ajali iliyotokea, yule mama anaona gari imetembea juu yake. Yule mama ameinuka, amesimama, ameumia tu kwenye mguu hapa. Sasa nikajiuliza ajali gani? Kuna rafiki yangu waga sana anapenda kushirikishana mambo ya kiroho, nikamwambia, nikamwelezea, akaniambiaje, hiyo ndoto Justini mbaya, iombee. Sasa kulingana na ubizo wa mambo nimeipotezea, nikaomba siku hiyo hiyo. Lakini baadaye Jumanne wiki iliyopita, mama yangu alikuwa anatoka kusaga jioni saa 1. Mazingira yale yale ambayo niliota ile ndoto, alimkanyaga nyoka, nyoka akamgonga kwenye mguu majira ya saa 1 jioni. Sasa akamgonga, yeye hana habari kwamba amegongwa na nyoka, ila alisikia kitu kimemng'ata. Sasa akaenda hadi nyumbani, akakaa saa 1, saa 2, saa 3, nimetoka kazini, wananipigia simu. Kuna mdogo wangu wa mwaka 2000 akanipigia simu, kaka, mama anaumwa. Anaumwa nini? Alikuwa anatoka mashineni lakini anahisi kama nyoka kamng'ata. Naambia muda wote huo ilikuwa saa ngapi? Saa 1. Amepata tiba gani? Eti bado. Masaa 3 yaliyopita ndio.
Nikampigia mama nikaongea naye. Nikamwambia, akasema mimi nahisi ni mtoto tu wa nyoka amening'ata. Nikamwambia hata kama ni mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Tafuta tiba mapema kabla usiku haujaenda. Baada ya nusu saa kubwa kama dakika 20 hivi, nikapigia bado hajaondoka pale nyumbani. Nikampigia, vipi umeondoka? Akasema bado. Mimi tu ngoja tu nilale, nikiona hali inakuwa mbaya usiku itabidi nitafute. Nikakataa, nikampigia bodaboda simu, nikamwambia bwana nenda pale nyumbani, Maza anaumwa ameng'atwa na nyoka. Yule bodaboda anafika, ananiambia aisee, mama yako ana hali mbaya sana, kiasi kwamba ile sumu ilikuwa imeshapanda hadi kifuani, hata sauti alikuwa imeshapoteza kabisa, yaani hata kuongea alikuwa haongei. Sasa yule bodaboda alivyonielezea hivyo, lakini nikakumbuka siku moja Yesu alipokuwa katika makutano, akaja yule mkuu wa sinagogi ambaye mwanaye alikuwa amekufa. Wale watumishi wakamwambiaje, kwa nini wazidi kumsumbua mwalimu na mwanao tayari kashakufa? Lakini Yesu aliposikia ile neno likinenwa, akamwambia usiogope, amini tu. Ile neno liliponijia nilipata ujasiri. Nikamwambia Mungu, simama kwa nafasi yako, maana kwa akili yangu mimi mwenyewe nipo mbali, siwezi. Basi wakampeleka, akaenda kapewa dawa akatapika, na dawa nyingine ya kusafisha tumbo akawa anaharisha. Kama nusu saa hivi, hali ni mbaya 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 kabisa. Nikanampigia yule bodaboda simu, vipi mama anaendeleaje? Ambia ndugu yangu, wewe tulia tu, kitakachotokea ndio hicho, maana amechelewa mpaka sasa hivi saa 4:30 ndo anapata matibabu. Nikachoka kweli, sikulala usiku. Nikaa namlilia Mungu, lakini ikafika saa 7 usiku nikapiga simu, nikaongea na mama, nasikia sauti yake imeanza kurudi. Yule daktari alikuwa anampa matibabu akamwambia, aisee, una Mungu na Mungu uliye naye huyu kama usije ukamwacha.
Yeah. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza kukuambia taarifa kwa mafumbo. Unapokuwa umepuuza, umejipuuzia mwenyewe. Asilimia kubwa, karibia 75% ya waliopo hapo, akiota ni baba yake, mjomba wake, mtoto wake, hapo atafunga na kuomba. Lakini akiota mtu mwingine anapuuza. Sikiliza, kuwa makini. Wakati mwingine umejiroga mwenyewe. Mungu anasema hawezi kufanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii siri. Na Mungu huwezi ukamfundisha, lazima akufunulie unavyotaka wewe. Na ni kwa sababu ya ubinafsi na roho mbaya hatusumbuliwi na mambo ya wengine. Anasema alipuuza. Alikuwa na uwezo wa kukataa hiyo hali kabisa, lakini asimuuza maziwa tu, ungepoteza mambo. Watu wengi tumepoteza vitu vizuri kwa sababu tulisema simuuza maziwa tu. Mungu anapokuletea kitu amekuamini, unaweza ukakiondoa ama unaweza kukikubali.